Hello, mambo vipi? Karibu tena. Asante kwa kuendelea kuniunga mkono. Na kushukuru sana. Kama bado hujasubscribe, please bonyeza neno subscribe. Ni bure, bonyeza tu. Pop. Sawa. Sasa basi, jamani, kabla ya yote, naomba msamaha kwa yoyote ambayo ataumia na hii video. Lengo ni kuelimisha. Kuna mtu bado hapo hajui atafanyaje, anaanzia wapi. Ni ngumu. Lakini cha kwanza nachokuomba, omba Mungu. Pili, yani sema tu imetosha. Mimi ni mfano, sitaki kuficha. Kuna mtu atasema mbona unaongea? Kuna watu wanatakiwa wajifunze kupitia makosa ya watu wengine. Sawa? Kupitia mahusiano yangu mimi nimejifunza vitu vingi sana. Dada, mama, kutembea na mume wa mtu hakuna faida. Kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza zaidi ni kuona mke na watoto wananililia. Nawaza nafanyaje, nikimwambia bwana, bwana anakuambia hapana. Roho, nafsi inanisuta, kibinadamu inanisuta. Niliomba Mungu sana, nikasema Mungu nisaidie. Siwezi kuendelea hivi mimi. Kila ukiamka hivi nilikuwa naumia. Mtu anakulilia kila siku, utapata wapi amani? Achana nao, achana naye. Ni ngumu lakini jitoe. Sema kabisa Mungu nisaidie, nashindwa, nisaidie. Jamani, sijisifii ila nataka mtu fulani ajifunze. Kuna watu wataichukulia hii video mtazamo mzuri, wengine wataichukulia tofauti. Ni dunia, tunajifunza kila siku, tunakosea. Hatuwezi kuacha kujifunza mpaka tunaingia kaburini. Ni hayo wapenzi, niwatakie kila la heri katika kufanya maamuzi magumu. Tuonane baadaye, usisahau kubonyeza neno subscribe, ni bure kabisa.